Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salatan wa salaman mutalazimain ila qiyami as-sa'a. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytani ar-rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, huu ni mwezi wa Shaaban. Mwezi kama huu kwa kumbukumbu na kwa faida tu, lau kama si ndani ya mada, katika historia ama ulama usira, ndio mwezi ambao tarehe 2 mwaka wa 6 mwezi Shaaban ilitokea Ghazwat Banil Mustaliq au Ghazwat Banil Muraisi, ambayo ilitokea nje ya kilomita 240 kutoka katika mji wa Madina, katika Wadi Stara, na kutoka katika Wadi Stara kwenda pale ilipotokea ile vita ni kilomita 3.5. Tunazungumza adabu saum wa makruhatihi, adabu za funga na mambo ambayo yamekatazwa katika funga. Ni mambo ambayo ukweli yanatushinda sana. Mambo haya tunayafanya hata sisi tuliokuwa ni mashekhe au talabatul ilm. Lakini katika adabu za sunna za funga ambazo tumefundishwa, wanasema lisiyami adabun kathiratun nujizuha fima yali. Funga ya Ramadhan ina maadili yake ambayo tunatakiwa tuyafuate. Kwa muhtasari tutayaeleza hivi. Miongoni mwa adabu za funga, tajilul fitri, ni sunna kufutari mapema na si kuchelewesha kufutari. Ni sunna kufutari mapema, lakini mpaka jua liwe limeshazama na kulingana na wakati wa pale. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi 1852 56 na katika Sahihi Muslim hadithi 1097, Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitra, Waislamu watakuwa katika radhi za Mwenyezi Mungu katika funga ya Ramadhani ikiwa watafutari mapema, ikiwa mtu atafutari mapema. Kwa hiyo ikiwa muda umefika wa kufutari na ukafutari kulingana na muda, basi unakuwa upo ndani ya radhi za Mwenyezi Mungu na ni miongoni mwa sunna za saum. Qala ahlul ilm, wanachuoni wanasema wal afdalu, na iliyokuwa bora kwa mfungaji, an yaftura ala rutabin au tamr, anatakiwa aftari, aanze kufutari kwa kutumia rutab. Rutab ni aina ya tende fulani ambazo zinakuwa na njano, sio hizi za madukani. Hizi za madukani zinaitwa tamrun, lakini rutab ni tende ambayo inakuwa njano, mara nyingi huwa zinapita pita Kariakoo kwa mikokoteni, kwa wale vijana ambao wamejiajiri kutafuta riziki zao, zile ndio zinaitwa rutab. Wakasema fa in lam yajid, ikiwa huyu mfungaji hakupata rutab, tende ile ama tende ya kawaida, fa ala ma'in, basi aftari maji. Min huna nastafid, hapa tunapata fundisho kwamba la yajuzu lilmuslim an yaftura ala dukhan au sijara, haifai kwa Muislamu kuanza kufutari sigara, fegi. Waislamu mnapiga fegi sana nyinyi, na baadhi yetu sisi vile vile mashekhe na maimamu wanapiga fegi, na waadhini wengine mpaka wana saum, yani adhana inakata kati kati, unamsikia na la ilaha. Kwa hiyo ni kosa, because cigarette smoking is dangerous to your health. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, ndivyo walivyoeleza wenyewe wakoloni wenye lugha yao hiyo. Ukieleza kwa Kiarabu wasema shekhe kasema. Sasa lugha ambayo mnaona kwamba ukisema umeendelea, wanasema warning, onyo. Cigarette smoking, Uvutaji wa sigara is dangerous, ni hatari for your health, kwa afya yako, because sigara inaua mapafu, sigara inaua figo, sigara inaua ini, sigara inaua USB kwa mwanaume, sigara inaua power bank, sigara inaua ambao ni aina ya viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaweka hapa ndani, sigara. Kwa hiyo acheni sigara, ni haramu, si karaha. Sisi mashekhe huwa tunatafuta uchocheo, karaha hii. Hakuna karaha katika sigara. Wao nadhani transformer lile TANESCO limeandikwa danger. Hivi danger ni karaha au haramu? Mbona nini? Ni haramu. Tumeelewana vizuri? Haya, hilo la kwanza. Katika Sunan Abi Daud hadithi ya 696 na katika Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Daud hadithi ya 2356, qala sallallahu, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru qabla an yusalli ala rutabati, Mtume alikuwa akianza kufutari kabla ya kusali, anaanza rutabati zile. Fa in lam yakul, kama hakupata zile rutabati, fa ala tamrat, basi anatumia tende. Fa in lam yakun, kama hakupata hasawati min ma, alikuwa anapata fumba la maji. Kwa mfano maji ya uhai, maji ya afya, umekosa hata maji ya kutawadha yale. Kwa hiyo kama ukupata tende, ukipata chungwa, ukipata ndizi, ukipata nanasi, ukipata tikiti, almuhimu ni kwamba umepata tunda na sio sigara. Na wale washikaji wangu, sio ugoro. Mesikia nyinyi vijana, sio ugoro. Pale kwa kuna mtu mmoja ameandika ugoro konki kutoka Nairobi. I don't know why kutoka Nairobi kwamba ni ugoro konki. Alafu kuna vumbi la Kongo. Nyewe vijana mnatumia vumbi la Kongo. Naambia bana niwekee konki alafu weka na vumbi la Kongo. Sheikh Abdul Wakati, unajua vumbi la Kongo? Haya. Sunna ya pili katika sunna za kufutari, as-sahur, ni sunna kula daku. Qala al-ulama was-sahur, kalimatu sahur, neno sahur bifathi sin as-sah, wakasema ma yukalu fi sahari, ni chakula kinacholiwa usiku wa manane na sio ngoma za daku. Ni chakula kinacholiwa usiku wa manane, chakula kinacholiwa usiku wa manane. Umekula ugali kama sisi watu wa Kigoma, sawa? Vijana wa Haramaini, kuna mmoja anaitwa Julai Bibu au ya Mungu, amekula ugali, amekula miogo, amekula, yani ni daku, chochote kile utakachokula. Maana mtu wa Kigoma asipokula ugali hashibi. Ukimpa wali mtu wa Kigoma na chai, shekhe wangu ukamuuliza, eh bwana umekula? Sijala. Umekula? Nimekunywa chai na maandazi tu. Kwa hiyo ina maana mpaka ale na nini? Na ugali. Sawa. Kwa hiyo ma yukalu fi sahar, wakasema wanachuoni, wa bidhammi sin as-suhur, al-aklu ni ule ulaji wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Bukhari hadithi 1823, katika Sahih Muslim hadithi ya 1095, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume anasema tasaharu, enyi Waislamu wafungaji, kuleni daku. Fa inna fi sahuri, hakika katika ulaji wa kula daku baraka, kuna baraka. Wakasema wal hikmatu min istihbabi sahur, hikma ya kusisitizwa usunna wa kula daku, attaqawi ala saumi, ni kupata nguvu, ni kupata nguvu. Sasa kwa mfano umepiga mchele, umepiga ugali, umepiga miogo, umepiga maandazi, chochote kile utakachokula usiku wa manane ni daku. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasaharu walau bijur'ati ma, katika Mawarid adh-Dham'an hadithi ya 884, kuleni daku walau bijur'ati ma, hata kwa kupata fumba la maji. Waislamu wenzangu, kuna watu tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, Allah atufikishe katika mwezi wa Ramadhani, lakini kuna watu watalala njaa na wanaamka wamefunga. Kuna watu watakosa futari. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, wale ambao tuna uwezo, tuwafuturishe hawa watu.
Tuwalishe daku hawa watu, tuwape sadaka mbalimbali. Sunna ya tatu, taakhiru sahur, ni sunna kuchelewesha kula daku, ni sunna kuchelewesha kula daku. Katika Sahih Bukhari, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema anna an-nabiyya wa Zaid ibn Thabit, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam na Zaid ibn Thabit tasahara, yani akala sahura, walikula daku siku moja. Falamma faragha min sahurihima, walipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam na Zaid ibn Thabit walipomaliza kula daku yao, qama nabiyullah, akasimama Mtume wa Allah, fasalla, akawasalisha salatul fajr. Yani baada ya kumaliza kula daku tu Mtume akaja kusalisha salat al-fajr. Qulna li Anas, wale ambao walikuwa wanasimuliwa hadithi hii na Anas wakaambia, kam kana baina faraghihima min sahurihima wa dukhulihima fi salah, kulikuwa kuna muda gani kati ya kumaliza kula daku yao na kwenda kusali salatu al-fajr? Qala, akasema qadru ma yaqra'u ar-rajulu 50 aya, kiasi cha mtu kusoma aya 50. Kwa mtu mwepesi aya 50 dakika 10, hasa kama hizi aya fupi fupi katika juzu amma. Lakini hata kuna watu wengine Allah amewajalia, yani Qur'ani kwake yeye ni nyepesi sana, lakini kwa haraka haraka weka dakika 15 au dakika 20. Kwa mfano hivi sasa Dar es Salaam, kwa mazingira ya Dar es Salaam sasa hivi alfajiri misikiti mingi wanaadhini saa 11 na dakika 10, 11 na dakika 10 au na dakika 5, na baadhi ya misikiti wanaadhini na robo. Leo kuna msikiti pale Magomeni nilikuwa nasikia wanaadhini saa 11 na robo. Maana yake ni kwamba huyu mtu aliyoko Dar es Salaam anaweza akala daku mpaka saa 11 kasorobo ama mpaka saa 10 na dakika 50 au na 55, ama kwa tahadhari bora kuacha mbele dakika 15. Hizi ni sunna ambazo tumesisitizwa katika mwezi wa Ramadhani. Katika adabu som, katika adabu za funga ambazo tumesisitizwa kuwa nazo, wanasema tarkul hujri min alkalam, ni kuacha maneno ya kipuuzi, maneno mabaya, maneno makali. Wakasema kashatmi, kama kutukana. Ni haramu Muislamu kabla ya Ramadhan na baada ya Ramadhan na ndani ya Ramadhan ni haramu kutukana. Walkadhib, na kusema uongo, ni haramu kusema uongo ndani ya Ramadhan hata isikuwa ndani ya Ramadhan. Walghiba, na kusengenya ni haramu. Wanamima, na kufitinisha, kuyatoa maneno hapa kwa shekhe wakati ukayapeleka hapa kwa mzee wangu hapa, namsikiliza anakasirika, asema huyu shehe wakati huyu ataniona huyu, na yatoa maneno asema bana yule amesema maneno makavu sana, yani mwisho hawaongei. Mimi ninaitwa namam, naitwa namam. Na katika moja ya adhabu za kaburini ni kufitinisha. Huu ni ugonjwa mkubwa sana sana. Maradhi mawili haya tunayo sisi mashehe na maamuma, ni maradhi mabaya, ghiba, tunasengenyana sisi kwa sisi. Lakini ukirejea katika Riyadhus Salihin, Imamu Nawawi rahimahullah katika babu ghiba ametaja sababu sita ambazo zinaruhusiwa kusengenya. Hapa si pahala pake, inshallah siku nyingine. Sababu sita ambazo zinaruhusiwa kusengenya. Jana wangu wa Haramain sana thani, tunaendelea na Riyadhus Salihin. Kwa hiyo kusengenya ni haramu. Ma maana alghiba? Ghiba ni nini? Dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako au mwenzio kwa sifa ambayo akisikia anakasirika. Bana, umemwona yule jamaa? Bana anapiga tonge yule rafiki yangu kama kichwa. Akisikia mwenyewe sema amesema hivyo. Oya, tuheshimiane mwanangu, tutazinguana, mimi nina tonge kama kichwa. Kwa ina maana amekasirika. Sasa kama ile sifa alionayo ni kweli ana matonge makubwa, sawa, anayo ni kweli, fakad ikhtabta, umemsengenya. Fa in lam takun fihi ma taqul, lakini ile sifa hanayo, fakad bahatta, umemzulia, umempakazia. Sasa kashatmi, Kutukana madereva wa bodaboda, madereva wa daladala, madereva wa vikirikuu, madereva wa mikokoteni, sokoni, mtaani, wachezaji wa nyinyi ambao mnapenda timu Man U, Liver, si kuna Mwananchi, kuna Msimbazi, sometime mnatukanana nyinyi, mnatukanana ni haram haram. Kwa nini unamtukana mtu? Siku nyingine mtu anamtukana mama yake. Mwanadamu anayeongoza duniani kwa kutukanwa kila siku zaidi ya 100% ni mama. Mama anatukana sana, na siku hizi imebadilishwa, mama wanatumia deki, anasema kuda deki, ni tusi, ni tusi. Hata ukisema nguruwe, ukasema nguruwe ni nyama ya sijui ya kitu gani, bado ni nguruwe. Sasa hii ni haramu ndugu zangu. Sasa matusi yamekuwa mengi sana, tunatukana mno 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 sana. Sasa haya ni maradhi ambayo tunayo, walghiba. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nakwenda katika Suratul Hujurat aya ya 12, Suratul Hujurat ni sura 49. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, hivi yupo tayari mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Yaani mtu uchemshiwe nyama ama ikaangwe nyama ya mtu na uambiwe ni ya mtu, imepikwa vizuri kwa viwango, alafu unaambiwa ni nyama ya mtu unakula. Watu wakikuta unakula nyama ya mtu watasema mwanga. Sema, lakini imekaangwa, imetoka Ulaya. Hata kama imetoka Ulaya, hata kama imetoka Ulaya ni nguruwe, yani ni haramu. Sasa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema lamma urija an-nabiy, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lamma urija bi, hadithi anaisimulia Anas ibn Malik anasema lamma urija bi, Mtume alipopelekwa Mi'raj katoka Maka mpaka akaja Palestine, Baitul Maqdis, usiku mmoja, na akaenda mbinguni usiku huo huo na akarudi usiku huo mpaka Maka. Kutoka Baitul Maqdis, kutoka Maka kuja Baitul Maqdis kilomita nyingi sana, nadhani zaidi kilomita 1000 au zaidi ya kilo 1000, zaidi ya kilomita 2000. Katoka Mtume swalla salam, wakati anatoka Maka kuja, aliona watu, aliona matukio. Kila tukio aliliona alimuuliza Jibril, man haula ya Jibril, ma hadha ya Jibril, hawa ni nani, hili ni nini? Sasa katika mambo aliyoyaona anawasimulia masahaba, lamma urija bi, nilipopelekwa mbinguni, marartu biqaumin, niliwapita watu, kundi la watu, lahum athfarun min nuhas, wana kucha za shaba, yakhmishuna wujuhahum, wanakwaruza nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao, yani kucha za shaba na wanajichana wenyewe. Faqultu, nikamuuliza Jibril. Hii ni adabu katika adabu ya talabul ilm au talibul ilm. Talibul ilm, inawezekana jambo unalijua, lakini onyesha una adabu, muulize mwalimu wako. Na siku nyingine hata kama unalijua jambo, basi angalau uuliza. Mtume akamuuliza, man haula ya Jibril, hawa ni nani? Jibril akaambia, haula alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ni wale watu katika umati wako wanaokula nyama za watu, yani wanaosengenya watu, wayaqauna fi a'radihim, na wanazungumzia utu wao na heshima zao. Rawahu Abu Daud, akhrajahu Abu Daud fi kitab al-adab babu al-ghiba, hadithi 4877. Kwa hiyo kusengenya ni jambo ambalo katika mambo ambayo ni mabaya, yanaharibu somo. Utafunga, utashindana njaa, lakini somo yako iko pwete pwete. Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari al-Madani radiyallahu anhuma asema kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume, wako pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wako Madina. Asema fartafa'at rihun muntina, ikatoka harufu mbaya, ikatoka harufu kama ya kitu kilichoozaoza, kitu kilichooza.
Faqala Rasulullah, Mtume akawauliza, ataduruna ma hadhihi rihu, hii harufu mbaya mnayoisikia mnajua ni nini? Mtume akawaambia, hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minin, hii ni harufu ya uozo mnayoisikia, kuna pahala watu wamekaa wanawasengenya waumini. Ndugu zangu, haya ni maradhi mabaya sana, mpaka msikitini. Siku moja shekhe, nyie maimamu hafidhakumullah, maana ukiwa imamu lazima uwe na subira na upige sindano ya subra na upige sindano ya kupotezea. Ukiwa imamu, kila kitu imamu. Yani katika watu ambao wamekosa bahati duniani, viongozi wa dini ya Kiislamu, walimu wa Qur'ani, walimu wa madrasa hao, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Taaban, jumlisha taaban unapata Taaban square. Waadhini, Fatiha, fanyakazi wa misikiti, Sheikh, maimamu. Chukua mfano, Sheikh, mimi nimekuja na gari hapa lakini nimekodisha. Mtu akiniona mara tatu, Sheikh, ninakuja na gari hapa ya Harrier, naendesha mwenyewe ama ninaendeshwa, wasa Sheikh sio mwenzetu siku hizi. Bwana, umemuona Sheikh yule amekuja na Harrier bwana, amekuja na Harrier bwana. Umesengenya hujasengenya? Umesengenya. Na ukiwa imamu unawekewa vikao mahesabu, kwa hiyo umesengenya. Lakini shekhe huyu huyu akionekana mchafu na akipita shekhe huyu anatoa harufu ya ndimndimu, kachoka, sema ustazi huyo bwana, ustazi. Lakini ukipita shekhe unatoa harufu nzuri, uko smart mzuri, sema mganga huyo ana kilinge huyo. Sasa nawaulizeni Waislamu, tuwafanye nini? Nikilawinga hapa mpaka Kariakoo, shekhe anatembea kiswahaba. Kuna uswahaba kutembea kwa mguu? Never. Sheikh, kuna uswahaba kula winga? Maswahaba walikuwa wanapanda punda. Punda. Si ndio vanguard ya sasa? Si ndio? Hata wao walikuwa na zile punda, ilikuwa na farasi wale na ngamia, walikuwa na wana viwango maalum. Sasa Mtume akamwambia hawa ni watu ambao wanawasengenya wenzao. Rawahu Ahmad fi al-Musnad wa ruwatuhu thiqat. Kadha qala al-Imam al-Mundhiri rahimahullah. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema idha aradta an tadhkura uyuba sahibika, ukitaka kutaja dosari za mwenzio, fadhkuru uyubaka, kumbuka dosari zako. Swali msikiti mmoja Magomeni, upande wa kushotoni kwa imamu, salatu dhuhur, tumemaliza basi, kuna watu kama vile wamekaa ukutani ukutani. Mimi naswali baadia, kasimama imamu, ndio jamani, kama mnafahamu msikiti wetu umeme, tunahitaji maji jamani, naomba. Mmoja anamwambia mwenzake, bwana shehe wako kaanza kuomba mle mle ndani. Swali, amesengenya hajasengenya? Anaomba kwa ajili ya umeme, sawa? Anaomba umeme, ina maana ndio na maji na sisi tutataharisha. Sasa mtu mpaka anasengenya, sema ukiona timu ya wale maisha imeingia msikitini, wale ujua wanakuja kupiga hela, umesengenya. Haya, hiyo ni harufu ambayo Mtume alisikia na Abdullah ibn Abbas, yani maneno yake. Samia al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhuma rajulan yaghtabu akhar. Siku moja Husayn ibn Ali ibn Abi Talib alimsikia mtu anamsengenya mtu, yuko naye live. Faqala lahu Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, akamwambia iyyaka walghiba, tahadhari na kusengenya. Fa innaha, hakika kusengenya, idamul kilabi, ni kitoweo cha mbwa. Akhrajahu al-Imam Al-Ghazali katika kitabu kinachoitwa Ihya Ulumuddin ya Imam Ghazali rahimahullah, ukurasa 1598, chapa ya Daru Sheikh bil Qahira. Kwa hiyo min huna nastafid kwamba tunapata fundisho kwamba kusengenya ni dhambi na ni moja ya mambo ambayo yanaharibu saumu zetu. Sasa Abdullah ibn Abbas Aliposema idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyubaka, ukitaka kutaja dosari za mwenzio kumbuka dosari zako. Katika Suratul Qiyama Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua dosari zake. Imamu Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake inaitwa Al-Jami' al-Ahkam al-Quran akaitafsiri hii aya akasema, qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi, fundi sana wa kutaja dosari za wenzie, lakini mwenyewe dosari zake anazikaukia. Na hii ndio tatizo letu, ni tatizo kubwa sana, umekuwa ni ugonjwa mkubwa sana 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 wa kusengenya, na ni tatizo kubwa manake ghiba imekuwa ni kubwa mpaka kwa ulama. Sasa sijui tunafanya nini ndugu zangu. Kuna kitabu kimoja nimekirejea nimalize, hatari ya kusengenya. Siku moja qala Sheikh Shamsuddin Muhammad Al-Khatib Ash-Sharbini rahimahullah, asema ghariba, kituko cha ajabu. Hukia anna imra'atan bil Madina fi zamani Malik, siku moja amesimuliwa mwanamke mmoja kipindi cha Imam Malik Madina, ghasalat imra'atan, mwanamke mmoja alikuwa anamuosha mwanamke mwenzie, faltasaqat yatuha ala farjiha, ukaganda ule mkono wa yule muoshaji kwenye utupu wa yule maiti. Na nisikia vizuri ndugu zangu, ukaganda ule mkono wakati anamstanjisha. Sasa yule mama kila akitaka kutoa mkono utoki, akitoa unakuwa kama Big G. Sasa wenzake wanamsubiri aondoe mkono, hautoki. Asema fatahayyara an-nas fi amriha, wenzake wale baada ya kujua watu wakavurugwa na lile jambo kwamba watafanya nini, wafanye nini. Angalia pahala ambapo watu wanatoa fatwa zisizokuwa za kishekhe, hasa vijiweni, kwenye kahawa, kwenye draft, kwenye dhuna. Afu mnajua nyinyi wacheza draft na dhuna huwa mnalana. Kwenye draft na dhuna mnajua mnalana, si wanasema kaliwa? Eti hiyo ni kweli si kweli? Kwenye draft na dhuna si wanasema jamaa kaliwa? Swali, kaliwa nini na kaliwa wapi? Au mnasemaje? Ha? Kwenye karata si kuna mtu anaolewa? Au mnasemaje? Hivi mwanamume mwenzio hata kwa utani kwambia oya, nataka nikuoe, wewe unasemaje? Patatosha hapo? We asalala Muhammad aka hey, umwambie mwanamume mwenzio nataka nikuoe, lakini kwenye karata janaume linaolewa mwanangu, nasema alafu ninacheka tu dume. Nyewe mnasemaje? Hata kwa utani ni sahihi kumwambia mwanaume mwenzio nitakuoa? Hata kwa utani. Sheikh, unasemaje? Sheikh, ni haramu. Na mwezi wa Ramadhani unakuja, watu wataoana. Wakati tupo subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim, kuna sharo anaolewa, na huku kwenye draft kuna mtu analiwa. E bana, jamaa kaliwa, sema ah, kaliwa wapi? Ni vitu vya kawaida kawaida, si wakatazi msicheze, lakini si mchezo mzuri, kwa sababu draft, dhunna, pool, karata ni aina ya kamari, na waasisi wa mchezo huu ni wakati wa Kisra. Kisra katika mji wa Fursi wa Iran, ambayo ni Irani sasa hivi, ndio walikuwa wakicheza karata, wakicheza mchezo huu katika kumburudisha mfalme. Alikuwa na chawa wengi. Unajua sometimes unakuwa na chawa, unajua chawa hiyo ya chawa unaijua? Ah, sio chawa kichwani, yani wapambe. Na siku hizi ndio wanaitwa chawa. Sawa. Sasa alikuwa na chawa wengi, lakini nadhani mmenielewa Tanzania. Watu wa mikoani Kigoma nadhani chawa hawajui nyumbani kwetu Kigoma. Na Kenya tunawapa tabu. Lakini kwa hapa Dar es Salaam ukiambia, oya, umemwona mwanangu amekuja na bonge la chawa. Ukitazama chawa wengi hao, kumbe ina maana amekuja na wapambe. Ndio maana Sheikh, wakati kuna manhaj Mitume wote Allah, hakuna mtume aliyezaliwa kijijini, wote katikati ya mji. Na ndio maana katika manhajul anbiya ni kuishi mjini. Siwezi kuishi Buza au Chamazi. Ukienda kuishi Buza we sahaba, lakini mimi nitabaki hapa. Ima Magomeni ama Ilala, Kariakoo ama Temeke, TMK, wanaume hey. Lakini huko kwingine siendi. Sawa. Sasa kwenye vijiwe wanakuwa wanatoa fatwa za ajabu. Sasa baada ya kuwa yule mama mkono umeganda, walikuwa wanasemaje? Imamu Sharbini anasema wakaanza, hal tuqta'u yadul ghasila au farjul maita, je, huu mkono si umeganda hapa, tukate huu mkono wa muoshaji ubakie pale kwenye utupu wa yule mwanamke, tumvishe sanda, tumswalie, tukamziki. Wengine wakasema hapana, ukatwe ule utupu wa yule mwanamke maiti, alafu utakapokuwa umekatwa itachubuliwa chubuliwa hapa, kiganja kibakie. Fastufti ya Malik, akatafutwa mwanachuoni. Sasa sikiliza mwanachuoni aliyesoma. Walipomweleza Imam Malik rahimahullah akasema, saluha, muulizeni huyo mama mwoshaji, maneno gani qalat, aliyoyasema kimoyomoyo, lamma wada'at, alipoweka yadaha, mkono wake, alaiha, juu ya huyo maiti, kwenye wakati anamstanjisha pale, kuna maneno kasema. Angalia mwongozo wa mtu ambaye aliyesoma. Fasaluha, wakamuuliza yule dada, mkono umeganda hapo, wewe umesema nini? Faqalat, akasema qultu, wakati namstanjisha nimesema, talama asa hadha alfarju rabbahu, huu tupu siku zote ulikuwa na muasi Mola wake huyu dada. Maanake ni kwamba huyu dada alikuwa analiwa sana. Imam Malik alipoambiwa akamwambia hadha qadhfun, huyu dada amemsingizia uzinifu huyu mwanamke, na huyu mwanamke hajawahi kuzini, huyu dada hana ushahidi kwamba kazini. Imam Malik akasema ijliduha 80 jalda, mpigeni bakora 80, tatakhallasu yaduha, mkono wake utabanduka. Pigwa fimbo ya kwanza, na hapo namtafuta mpigao, kwa sababu unajua kuna baadhi ya walimu wakipiga fimbo, kuna baadhi ya walimu shule watoto wakimuona tu kwamba yupo katika kundi lao wale wapiga, mwalimu ana roho mbaya huyo. Lakini kuna fimbo nyingine, kuna walimu wengine wakipiga kama anambembeleza mtoto, sawa. Lakini kuna mwalimu mwingine akionekana kashika fimbo tu, watoto wote roho ziko juu shule. Sasa Imam Malik akasema mpigeni bakora 80. Asema fajaladuha dhalik, wakampiga zile bakora, fakhalasat yaduha, mkono wake ukabanduka. Famin thamma, tangu siku ile Madina wakaambiana, la yufta wa Malikun fil Madina, asithubutu mtu kutoa fatwa pale Madina ya kidini kama Imam Malik rahimahullah bado yupo hai. Hiki kisa nimekitoa wapi? Nimekitoa katika kitabu kinachoitwa Mughni al-Muhtaj ila Ma'rifati Maani Alfadhi al-Minhaj, mujalladi wa kwanza, ukurasa wa 486, chapa ya Darul Fikri, chapa mwaka 1424 sawa na mwaka 2003. Kwa nini nimetaja kitabu hiki? Maanake siku nyingine Sheikh, unasikia watu wanatoa visa vya vitu ambavyo havijathibiti. Hapana, rejea kwenye kitabu, imethibiti haijathibiti, nenda kasome. Acha kuchonga mdomo kama kunguru, si sahihi kuchonga mdomo kabla hujarejea. Kwa hiyo maana yake ni nini? Nimetaja revision kwamba yani maraji kwamba kule nilikokitoa ni hapa, nenda kaangalie sasa, halafu utafuatilia wewe. Kisa cha pili, Sheikh, nimalize muhadhara wangu, athari ya kusengenya. Qala Abu Ja'far Ahmad al-Hawzi rahimahullah, asema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kauli au al-Kuli, nimepata kumsikia Ibrahim ibn Uthman al-Kauli qala, anasimulia du'iya bina ila ghasli rajulin min almuslimin, siku moja tuliitwa kwenda kumuosha mtu Muislamu. Huyo bwana anasema tumeitwa kwenda kumuosha mtu. Falamma dakhaltu, nilipoingia chumbani kwa maiti, wakashaftu an wajhi, nikafungua uso wake, idha ghafla bihayatin, nikamkuta nyoka, fi halqihi, shingoni mwake amemjizingirisha, tena saudaun, Nyoka mwenyewe mweusi. Mtu kishakufa, baada ya kufa anakuja mwoshaji, anamfunua, amwangalie vizuri, anamkuta nyoka. Asema fakharajtu, nikakimbia. Fakharajtu, nikasepa. Maana ghafla unamuona nyoka chop. Faqultu laha, asema sasa, akamwambia yule nyoka, ayuha alabdul ma'muru, wewe mja uliyetumwa. Anamwambia yule nyoka, inna sunnata nabiyina sallallahu alayhi wasallam, hakika mafundisho ya mtume wetu sisi Waislamu, fil mauta, kuhusu wafu, ghasluhum, kwanza ni kuwaosha. Fansarif, ondoka wewe nyoka, hatta nuqima fihi sunnata nabiyin, mpaka tumfanyie mafundisho ya mtume wetu, tumuoshe, tumvishe sanda. Watauda ila ma umirti bihi, utarudi kufanya kazi uliyopewa. Anamwambia ile nyoka. Ibrahim ibn Uthman anasema faraaitu alhayyata, nikamuona yule nyoka, kad insabat, anatoka anateleza, min tahti alizar, chini ya shuka. Akamuona yule nyoka anatoka. Sasa yule nyoka alipotoka shingoni kwa yule maiti, asema hatta atat ila nahiyati albayt, yule nyoka akaja kwenye kona ya chumba, fatatawaqat, akajikunja, alafu akakaa nyoka hivi hivi. Ndani nadhani kuna amani kweli? Afu nyoka anakutazama namna hii, umemwambia ondoka, akaondoka, akakaa kwenye kona. Alipokaa kwenye kona, anasema fa akhadna fi amri rajul, tukaanza kumuosha yule bwana, wakamuosha. Falamma faraghna min, tulipomaliza kumuosha, wa adrajnahu fi akfani, tukamuingiza katika sanda zake. Wa aradna an naqida uqdata ar-ras, tukataka kumfunga kile kifungo cha kichwani kwa wale ambao wamepata kuosha maiti. Sasa kuna huwa anafungwa hapa na katikati na miguuni, si mnafahamu? Sasa walipotaka kufunga hii ya kichwani, sasa anasema insabat alhayya, yule nyoka akatoka kule, wa ana araha, na mimi namuona yule nyoka anavyokuja, hatta dakhalat baina alkafan, yule nyoka akaingia ndani ya sanda, yule nyoka akaingia ndani ya sanda. Fatatawaqat fi unuqi rajul, akajizingirisha yule nyoka tena katika shingo la yule maiti, kama kanat, kama alivyokuwa. Sasa Ibrahim bin Uthman anasema thumma inni sami'tu sautan mithla sauti al-adamiyyin, kisha nikasikia sauti mle chumbani kama sauti ya kibinadamu. Wa huwa yaqulu li, ile sauti ilikuwa inaniambia hivi, ya Ibrahim ibn Uthman, wewe Ibrahim mtoto wa Uthman, ajaza'ta minni, umenihofia mimi. Anasikia sauti mle ndani. Yule nyoka haongei, lakini anasikia sauti. Lastu bihayya, mimi siyo nyoka. Mimi siyo nyoka. Ana malakun, mimi ni malaika. Sallatani Allahu ta'ala ala hadha arrajul, Allah amenikabidhi huyu mtu, akulu lahmahu, nile nyama yake, kama kana yaakulu luhuma nnas, kama alivyokuwa akiwasengenya watu. Nyoka huyu. Kisa hiki unakipata wapi? Kuna kitabu kinachoitwa Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabar al-Aqtar, mwandishi ni Muhammad ibn Abdul Mun'im Al-Himyari rahimahullah, ukurasa wa 206. Kimefanyiwa uhakiki na Dr. Ihsan Abbas, imechapishwa na Maktabatu Lubnan, tabatu al-ula mwaka 1975, tabatu thania mwaka 1984. Sababu ya ghiba, kusengenya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, lakini tufahamu saum inakuwa na matobo, lakini si hivyo tu, tutakwenda mbele siku ya Kiyama. Ni hatari kusengenya, ni dhambi mbaya, ni dhambi mbaya ambayo inatukabili watu wengi sana. Ndugu zangu katika imani, haya ni madhambi ambayo mimi na wewe hatutoki. Ya mwisho kabisa katika sunna za funga, ile ilikuwa ni katika makruhat. Katika funga za sunna, an yaqula inda fitrihi, mfungaji anatakiwa aseme wakati baada amemaliza kufutari, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu dhahaba adh-dhama'u au dhahaba adh-dhama'u Wabtalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Inatakiwa dua hii, sio baada ya kufutari unasema oh thank you, thank you, thank you, haina maana yoyote. Hata ukisema shukran shukran haina maana yoyote. Labda useme jazakallahu khairan kwa yule ambaye amekufutarisha, lakini ukisema thank you haisaidii chochote. Kwa hiyo ni sunna hii dua tuihifadhi. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu dhahaba adh-dhama'u wabtalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Haya, katika moja ya sunna za mfungaji, an yufattira as-saimin, inatakiwa mtu awafuturishe watu waliofunga, bi an yut'imahum, kuwalisha. Fa in ajaza it'amahum au fa in ajaza an it'amihim, akishindwa kuwalisha, fattarahum ala tamratin au shurbat ma, huwezi kuwafuturisha watu, basi hata tende umemfutarisha, na sio sigara. Sigara ukimpa mwenzio ni dhambi jumlisha dhambi, haina maana yoyote. Tumeelewana vizuri? Katika adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man fattara saima, atakayemfuturisha mtu aliyefunga, kana lahu mithlu ajri, anapata mfano wa malipo yake, ghaira annahu la yanqusu min ajri saim shay'a. Rawahu at-Tirmidhi, qala at-Tirmidhi rahimahullah, hadithun sahih. Kwa hiyo tunatakiwa tuwafuturishe watu ambao waliofunga. Mwisho, kathratu sadaqa, tukithirishe sana kutoa sadaka mwezi wa Ramadhani. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, kila aliwaambiwa Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, fa ayu sadaqati afdal, sadaka gani iliyo bora kwa Muislamu? Qala sadaqatu fi Ramadhan, rawahu Tirmidhi, hadithi ya 663. Sadaka ambayo itakayotolewa katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu ambao mnanipata kupitia Mtoro TV, Kishki TV, Africa TV, sadaka. Na nyinyi mliopo hapa sadaka. Lakini niseme wazi bila kuhofia, wale ambao mnaofuturisha waangalieni maimamu wenu kwanza, waangalieni waadhini wenu kwanza, waangalieni walimu wa Qur'ani wamechoka mno, wengine wamezeeka mapema, bado watoto wadogo. Nakutana na mwalimu wa Qur'ani bado yuko sana mutawasit, kishakuwa babu kwa sababu hajala, wamechoka sana, wafutarisheni. Imam mwezi wa Ramadhani ana thamani tu baada ya sala, salamu alaykum wa isha, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, alafu watu wanamuonyesha imam na wanakaa namna hii mstari wa mbele. Wengine wale ambao wamemzoea, maana yake leo hatunui. Haya, nawaitu nawaitu, soma ghadin, soma ghadin. Yani mwaka jana walinuizwa na mwaka huu tena, isiyo tabu wala sio bifu wala sio ubishi, wanuize. Lakini huyu mnayemwambia awanuize, je, mnajua anaftari vipi? Tumeelewana vizuri? Waangalie maimamu, waangalieni walimu wa Qur'an, waangalieni waadhini, wafanyakazi wa misikiti, wanaishi maisha mazito sana. Sadaqa. Angalieni katika sehemu ambako wanakoishi watoto wa Kiislamu, katika kempu za Kiislamu. Unaweza ukaenda hapa Al-Furqan, au kuna vijana wa Haramaini, sijui wengine wanakaa wapi. Nendeni pale msikiti wa hapa Muhimbili, hapa kuna msikiti barabarani hapa kuna kempu pale. Ukienda Masjid Idrisa, ukienda kuna vijana wa Kiislamu, kuna shule za serikali na shule za watu binafsi na shule za Kiislamu. Kuna watoto wanalala kule, upelekeni iftari. Kuna watoto yatima, upelekeni iftari. Sawa, wapelekeni iftari. Kuna mtu mmoja mmoja, mpe iftari. Mahabusu gerezani, sawa, fuata utaratibu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, sawa. Kuna wengine wako kwenye vituo vya polisi, fuata utaratibu. Afande, mimi nimekuja hapa, nadhani kuna watu mwezi wa Ramadhani, naomba kibali niwe nawaletea kila jioni, nitawaletea iftari. Haya, utaratibu gani? Fanya hivi, 1 2 3. Haya, amefuata. Ina maana kila ikifika saa 12 maji ya kunywa, juisi, labda mandazi au chapati, anawaachia. Wallahi ni thawabu kubwa sana, lakini tumeisahau kwenda magereza. Magereza kuna watu wengi kule, kuna Waislamu wako kule.
Tufanye ibada ndugu zangu, hizi ni ibada, lakini tuweke manhaji. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi wajibu wetu ni kutoa sadaka. Ramadhani inakuja. Kuna msikiti mmoja shekhe, nimeuona leo wiki moja, limewekwa bonge la zulia zuri, yani ukikanyaga namna hii kama unakanyaga, yani unakanyaga manyoya ya kondoo vile laini, na hata ukisujudu chini unapumua vizuri. Sawa, angalia, yani kila mmoja aangalie. Sawa, wakati nakuja huku nimetawadha pale Manyema, yamewekwa mabomba imara, mabomba ambayo nimeyahesabu haraka haraka mapya yanafika mabomba 30, na bomba zile ngumu sana. Yani kuna mtu ameamua, ama ni uongozi wenyewe wa msikiti, ama kuna mtu ameamua, Mungu naomba uniingize peponi. Sawa, hata ukiwa na buku toa sadaka, ukiwa na jero toa sadaka, ukiwa na Msimbazi toa sadaka, ukiwa na milioni toa sadaka. Wale ambao wana uwezo, mtafute mtu kama imamu au shekhe, unakutana naye unampiga mkono, salamu alaikum. Akishika mkono namna inakuwa kama ameshika bonge la maiki hivi, akiweka mkono anasema sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Anaweza kuwa sizi hesabu akaenda chooni, zishamvuruga, ule mzigo ni mkubwa, akifika chooni takbir, astaghfirullah, kumbe yuko chooni, mzigo mkubwa, maana akiweka humu ndani kama ameweka tofali. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa istithmar, mwezi wa kuwekeza. Kila mmoja afanye kulingana na. Mimi shekhe, utaniita kufutari mwezi mzima, unaniita kufutari mwezi mzima, mimi kama Rusaganya nyumbani kwangu wanafanya nini? Haisaidii kitu. Lakini nimalize hivi, mtu ukimpiga vyakula vya futari na mtu ukimpiga mzigo wa bahasha, ni wapi uso unakuwa na tabasamu eti baba? Kumpiga futari na kumpiga bahasha, wapi moyo unanyurutika namna hii? Bahasha, chezea bahasha wewe. Ha? Bahasha hatari. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndiyo mambo ambayo tuyaepuke: kufitinisha, kusengenya, kutukana, kusema uongo. Ni mambo mabaya ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Lakini sadaka, sadaka ni dawa, na Mtume anasema dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Mimi ninasema wallahi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi, wallahi akisema maneno hayaanguki. Wallahi naamini nipo chini ya mbingu saba na nipo juu ya ardhi. Wallahi naamini kwa niliyoyaona kwa sadaka, kwa watu waliotoa, wallahi sadaka ni hatari. Sadaka inaondoa maradhi, sadaka inaondoa mabalaa, sadaka ni kinga, sadaka ina siri nyingi sana za ajabu sana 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 sana. Tunyooshe mikono mwezi wa kuwekeza huu. Masahaba washaondoka, tumebakia sisi. Sawa, nadhani hapa panatosha. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.